Kuna wengine walipata opportunity siku nyingi sana za kusafiri kwenda nchi yoyote ile, lakini kwa sababu ya maneno ya watu ambao wanakatisha tamaa, wakajikuta zile nafasi wameziacha zipite. Ni kwa sababu walishindwa kutumia zile nafasi. Na kuambia wewe ambaye tayari umeshasafiri uko sehemu nyingine, nchi yoyote ile, mpe ukweli mtu ambaye anakuuliza, rafiki yangu, ndugu yangu, uliwezaje kufika kwenye hiyo sehemu? Mpe taarifa kamili. Unajua wale wote ambao wameenda ughaibuni, sio kila mtu alienda kwa njia ya kufanana, kila mmoja ameingia kwa njia yake. Mpe ukweli wa njia yako wewe ambayo ulipita, na yeye mwenyewe atajua kama atafute njia hiyo hiyo au atumie njia nyingine, ili muhimu aweze kusafiri na yeye afike, ili kile ambacho amepanga kwenye akili yake kuweze kutimia. Lakini kuna watu wamekuwa ni mahodari kwa kuvunja moyo watu, kumkatisha mtu tamaa. Usije huku, huku kuna maisha magumu, usije huku, huku kuna 1 2 3, usije huku. Unajikuta yule mtu ambaye anataka asafiri, maneno ya watu yamemkatisha tamaa mpaka ameshindwa kuondoka. Kumbe yeye angefika kule asingepitia kama yale ambayo anayapitia yule. Matatizo ambayo nitapitia mimi sio utakayopitia wewe. Njia nilizopitia mimi za kufika ughaibuni sizo zile ambazo utapitia wewe. Kila mtu anaondoka kwa njia zake. Muhimu ufuatishe akili yako inakutuma usafiri kwa sababu zipi? Inakutuma usafiri kwa njia zipi? Inakutuma usafiri ukafanye nini? Je, kuna umuhimu wewe kusafiri au hakuna umuhimu? Fuatisha akili yako inavyokutuma. Unavyoenda kumuuliza mtu, muulize ili akupe ile njia, na wewe unayeulizwa mpe njia sahihi. Mimi nilipita njia hii na hii, unaweza kujaribu njia hii, jaribu. Huwezi, tumia njia nyingine, lakini uhakikishe unafika kwenye hii sehemu. Acheni kukatishana tamaa. Huku kuna matatizo, huku kuna 1 2 3, huku kuna hichi na hichi. Unakuta mtu sehemu ile ile anaulizwa huku kuna maisha hivi na hivi, ataongea maneno magumu magumu yote mwanzo mwisho, lakini ana miaka kadhaa kule. Unajiuliza mbona harudi? Acha kukatisha tamaa na mtu mwingine. Acha kusikiliza maneno ya watu unapotaka kufanya maamuzi ya kwenda kutafuta maisha sehemu fulani. Umepata opportunity ya kwenda kusoma, ya kazi yoyote ile, usianze kupeleleza mtu mwingine. Eti nasikia ukiwa kuna njia hii na hii itakuwaje? Unaweza ukapeleleza ukapewa maneno magumu, alafu ukajikuta umeiacha ile ndoto yako, umeishia njiani. Watu ni wengi sana ambao walipata hizi nafasi za kusafiri, lakini wakauliza watu, wakafanyaje, wakajiuliza, wakajiuliza, wakajikuta wamebaki chini, alafu mwisho wa siku nakumbuka umeshachelewa. Yaani muda ni kitu cha muhimu kuliko mambo yote. Linda sana muda unapopata opportunity ya kitu chochote kile, linda sana muda. Na kabla ya kuondoka, tafakari kwanza. Una umuhimu wa kusafiri, narudia tena, au una umuhimu wa kusafiri? Na kama unasafiri, unasafiri kwa sababu zipi? Na kama unasafiri, unasafiri ili ukafanye nini? Umekusudia kwenda kubaki huko huko kutengeneza maisha ya moja kwa moja, au umekusudia kwenda kutafuta pesa na kurudi? Ukisha kupata majibu hapo, utaelewa kuwa nini unaenda kufanya, na huwezi kumsikiliza mtu yoyote ambaye atakuletea habari za kukuchanganya. Na nyinyi mnaoulizwa, muweni wa kweli. Mimi niliondoka kwa njia hii, kwa njia hii, ili yule mtu kama ataweza kutumia njia hiyo atumie, kama hawezi atafute njia nyingine, kuliko kukatishana tamaa, kuliko kuwepo kwa yani wanakatishana tamaa kwa spidi sana, alafu yule mtu anatoka, hata kama akipata nafasi ya kuondoka kwenda kule, kichwani ana majibu yake mwenyewe. Akifika kule akikosa yale ambayo aliambiwa, inakuwa ni majonzi makubwa kwake. Lakini kama utaondoka wewe kama wewe kwenye akili yako, huwezi kufika kule ukachanganyikiwa au ukaanza kuwaza hivi na hivi. Hapana, kwa sababu ulifanya maamuzi wewe mwenyewe. Asante sana kwa wale wote ambao mmekuwa mkinisikiliza. Nadhani mnapata darasa nzuri sana kupitia safari za ughaibuni. Usione vibaya kuniuliza maswali hapo. Kuwa muwazi, uliza chochote. Nafanya maamuzi vizuri kabla hujatafakari. Unaweza kuondoka au ubaki. Na kama unabaki, unabaki kwa msingi gani? Na kama unaondoka, ondoka kwa msingi gani? Na kama unaenda huko, unaenda kufanya nini? Hilo ndio jambo la muhimu sana. Usisafiri tu eti kwa sababu watu wanaenda huko. Hapana.